Na tunachokijua mwenye mji karudi, tunachokijua mwenye mziki wake mjini hapa amerudi. Hapa hakuna bata yote ushungi hapa atakuja kuja kwa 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 kwa, hamna. Yaani wewe nisikilize mimi. Yaani Mwambini anamuogopa Harmonize. Yaani Mwambini anamuogopa Harmonize.
Eh?
Toka achomoe fuse kule upande wa pili. Kuna ngoma gani kule? Kuna tuzo gani imeenda? Hebu jiulize, Makonde toka achomoe fuse upande wa pili alipotoka yeye kule tu pap. Kuna tuzo imeenda pale? Hata tuzo kwa Kenya Kenya imeenda.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi Mtumbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
E bwana, kwenye PTV Tanzania leo tumeamua tupige mastori kidogo na meneja Dingano. Unafahamu kabisa kwamba siku ya jana ndio siku ambayo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy, kijana kutoka Chitoholi na anamiliki lebo ya Konde Gang, alirejea jana kutoka Marekani. Nikaona nimtafute hapa meneja Dingano anazungumziaje kurejea ama kurudi kwa mwanamuziki Harmonize kutoka Marekani. Kwa hiyo nipige mastori kidogo hapa na meneja Dingano azungumze kidogo baada ya mwanamuziki Harmonize kurudi kutoka Marekani. Je, Harmonize amerudi na nini? Harmonize amegain kitu gani kutoka Marekani ama kwenye mataifa makubwa huko duniani? Kwa hiyo tuenzetu hapo moja kwa moja tukapige story na meneja Dingano amzungumzie kidogo Harmonize baada ya kurudi kutoka Marekani. Tuenzetu hapo. Habari ya saizi?
Fresh.
Shwari kabisa. Tumeona mwenye mji wake Konde Boy amerejea Tanzania kutoka Marekani baada ya kaa kule takribani miezi miwili, tarehe 29 mwezi wa 4 hadi tarehe 4 au tarehe 3 mwezi huu wa 7. Hongereni sana kwa Harmonize kukaa Marekani miezi miwili.
Asante.
Konde kaingia mjini.
Mjomba Mchumari kaingia mjini.
Mjomba Mchumari kaingia mjini.
Tumemwona, tumempokea. Mambo mengine yataendelea.
Au sio? Nimeona pale Harmonize amerudi kwa furaha sana. Vipi?
Lazima arudi kwa furaha, si ameenda kupiga hela. Amerudi na hela mzuri, karudi fresh. Ukienda sehemu ukaenda kupiga hela za kutosha, unarudi nyumbani kwa bakshasha tayari. Na maana hata Zuu mwenyewe amepeleka kibunda kile nini fresh, au sio bana?
Zuu kapewa bunda.
Bunda la matumizi madogo madogo, si unajua skuli. Dharau sana ile.
Konde Boy ana mbwembwe.
Sio mbwembwe, dharau. Anaonyesha kwamba ndio mkatafuta hela mjini huko. Hela iko Tanzania, tu hela iko mbele huko.
Pesa iko mbele huko.
Pesa iko Ulaya babu. Dola zidanganya, unajua? Fanya kazi unapata hela.
Jamaa amerudi.
Hapa kwetu ukifanya kazi mara unalipwa leo, kesho ulipwi, kesho kutwa unalipwa. Sasa kule haina mbambamba, ukifanya kazi pap chukua chako. Mjomba Mchumari kakusanya hela zake, karudi mjini, maisha yanaendelea.
Amekusanya pesa za kutosha Marekani.
No, nyingi sana. Zingine kamgea Zoom. Sasa anapiga hela mpaka anamgia mtoto mdogo kama yule pale bunda. Wewe bunda kama ile pale rafiki yako PTV na kwa jonge kwa wewe. Mchezo nini?
Harmonize amesemaje sasa? Harmonize amesemaje baada ya kutua Tanzania?
Hamna alichokiongea zaidi ya kumwomba Mungu kwanza kafika salama. Mambo mengine yanakuja. Burudani kwanza tumemwelekeza mambo yote aliyoyaacha hapa ndani. Tumekaa naye. Naona bana, tumemwelekeza mambo yote yaliyofanyika huko nyuma. Yote.
Akiwa hayupo.
Akiwa hayupo bana, kuna nani alifanya hivi, nani alifanya hivi, kuna nani alifanya hivi, kuna nani akafanya hivi, nani kafanya hivi, nani kafanya hivi, akamnani nani akafanya hivi. Unajua zile, yaani nani nani zikawa nyingi.
Namueleza.
Namuelekeza boss. Kwa hiyo bana utaanzia hapa. Baada ya nani nani hizi zimekuwa nyingi. Ya, kwa hiyo kila kitu kimekaa sawa, maisha yanaendelea. Kikubwa wa fly. Kwanza tutarajie mambo makubwa mno ambayo hayajawahi kufanyika kwenye nchi kwa Mjomba Mchumari. Kwa hiyo tukae stand by.
Stand by. Mambo mapya yanaingia mjini.
Kubwa mno. Wala msihangaishwe na kina nani. Hawa kina nani tayari washa nani. Kwa hiyo msihangaishwe na kina nani. Nyinyi subirini madini makali, subirini kazi, subirini mambo yenye moto mazito kutoka kwa Makonde aka Konde Boy.
Na tunachokijua mwenye mji karudi, tunachokijua mwenye mziki wake mjini hapa amerudi.
Unasema kwamba mwenye mziki wake amerudi, unamaanisha nini hapo?
Mwenye peni na karatasi na mwenye kuimba nyimbo nzuri, nyimbo bora zinazokuna kuanzia watoto, vijana mpaka wazee, hamna chomoa wala chomeka, ingiza wala toa.
Kwa hiyo ngoma za Harmonize hazina ukakasi.
Of course. Chukua Zanzibar, familia enjoy. Chukua Single Again, mzee baba nyumbani enjoy. Dingi, Morning Call. Yaani nyimbo tatu nakupa tu za mfano bora, achana na nyimbo zile za nyuma zile. Nyimbo tatu tu hizo. Unasikiza na kila mtu.
Sawa. Kuna wengine ambao wanasema kwamba meneja Dingano, wewe huna akili, wewe ni kichaa. Unasema kwamba mwenye muziki wake amerudi. Wanaona kama mmechanganyikiwa hivi kusema mwenye muziki wake amerudi. Meneja kavurugwa huyo, anamsifia tu Harmonize wakati Harmonize mwenyewe hana chochote. Wanakuona wewe ndingala tu meneja. Wewe ni kusifia tu Harmonize muda wote, hata anapokosea. Mwenye muziki amerudi.
Kwa Harmonize ana miezi mingapi hayupo mjini hapa?
Miezi miwili Harmonize hayuko hapa mjini.
Diamond alitoa nyimbo?
Hajatoa.
Hakukuwa na keki. Hakukuwa na mipango. Hakukuwa na challenge. Kwa nini bosi karudi au mwenye mzigo wake karudi? Naniu, akina naniu wanahangaika na naniu. Kwa nini?
Kwa hiyo kurejea kwa Harmonize wengine wanahangaika.
Ah, wanatapatapa of course. Sasa Makonde alikuwa yupo mjini hapa muda mwingi sana. Hatujaona chochote sisi. Hauna kosea? Wao waliona nini? Hatukuona chachu yote ya muziki. Sawa bana. Hatukuona vita yote ya muziki. Umeelewa? Lakini mwisho wa siku Mjomba Mchumari karudi. Watu wanahangaika. Mara huko anacheza cheza, au sio bana? Vitandani sijui nini, au sio bana? Watu wanahangaika. Asubuhi nimeamka naona ngoma mpya. Sasa jamani, eh? Kwa hiyo ndo nikaja kugundua na kila siku nawaambia kwamba Mjomba Mchumari ndio bonge la janti kwa Tanzania hii sasa hivi.
Harmonize ni bonge la janti.
Anaogopwa. Yaani Mwambini anamuogopa Harmonize. Yaani Mwambini anamuogopa Harmonize.
Eh? Harmonize baada ya kurejea Tanzania, Harmonize ameshatangaza tour zake sasa. Katangaza tour nyingine mpya. Amerudi kwa kishindo.
Tumeshatangaza mazingira yetu ya kazi, tutaanzia wapi, tutaishia wapi, ili mambo yasiwe mengi. Kwa hiyo kabla hizo tarehe hizo, hapa katikati kutakuwa na balaa zito hapa. Kutakuwa na bakola ambazo tunaenda kuamsha popo huko kwenye tour zetu.
Okay. Mambo ni mazito sana.
Sana.
Sasa hivi Harmonize hamuogopi msanii yoyote.
Eh? Unasemaje?
Harmonize sasa hivi hamuogopi msanii yoyote.
Hatumuogopi msanii yoyote, hatumuogopi legend yoyote. Sisi tunapiga bakola tu. Kwa sababu hatujagombana na mtu, sisi tunafurahisha jamii. Ehe, sisi kazi yetu ni kufurahisha jamii, ni kutoa nyimbo nzuri zenye maadili mazuri ili mafansi wasikilize. Biashara imeishia hapo kwetu sisi. Haya mambo mengine sijui mtu atachukia, mtu atafanyaje, mtu atafanyaje, sijui. Waulize BASATA msanii namba 1 sasa hivi ni nani mjini hapa, watawajibu wao.
Wewe uende BASATA wakauliza msanii namba 1 ni nani?
Msanii bora ni nani? Msanii namba 1 mjini hapa ni nani? Hayo maswali BASATA watawajibu.
Wana data zote.
Wana kila kitu. Au unakosea? Mahali tukiongea na Dingano tunaonekana Dingano anaongea sana. Mimi sipangi ya mambo. Siko huko kuna mambo hayo. Au sio bana? Ila wao ndo wanapanga kwamba huyu mwanaume safari hii ndo atakuwa mtu fulani. Au sio bana? Na ndio hivyo.
Unawaambia nini wale mashabiki ambao Tectonic kwamba unawaambia nini mashabiki wa Harmonize baada ya Harmonize kurejea Tanzania kutoka Marekani? Unawaahidi nini mashabiki wa Harmonize kiujumla wote yani?
Mimi ninachoahidi mafans wakae mkao wa kula burudani. Kama tulivyozoea burudani, basi burudani ndio inakuja zaidi ya pale.
Kama tulivyozoea burudani mzuri kutoka kwa Makonde, kuna burudani tamu zaidi kama tulivyozoea. Yaani kuna vitu vipya adimu special kwa sababu ya mafans bado havijatoka jikoni. Tunasubiri kwanza, ndio maana tumefika tumetangaza tu, hatutaki mambo mengi, ili watu wajue kabisa bana, mwezi fulani tutakuwa wapi, mwezi fulani tutakuwa wapi. Sio bana. Yaani kwa kifupi, huu mwaka sisi tumeshamaliza. Tunasubiri na 24. Kwa sababu hizi tour hizi zote tunazopiga hizi mwisho wa siku zinapata nini? Mpaka mwaka gani? Mpaka mwezi wa gani? Mwezi wa ngapi? Unaelewa sijui? Maana yake tukipita pale tukipiga pale mpaka mwezi wa 12 ndio biashara imeisha. Tunaanza na 24 nyingine. Alafu na mtu atajitokeza hapo. Atasema wow, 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 wow. Au sio bana? Nenda Arusha piga show. Nenda Kiunga cha Jangwani kapiga show. Tumetoka Marekani kupiga show, tumetoka Australia, tumepiga tour zetu Ulaya, sasa hivi tunakuja kucheza mechi za ndani mdogo mdogo yani. Au sio bana? Ndio tunaanzia kwanza, alafu tunamalizia, alafu tunaishia, alafu tunaanzia mwezi kadhaa, tunaishia mwezi kadhaa, tunamalizia mwezi kadhaa. Kwa hiyo miezi peke yake iliyotengwa tu hiyo ndio unajua kabisa Harmonize ana balaa zito, hawezi kumwacha inzi hapa anapepea pepea hapa ikiwa yeye yupo hata siku moja.
Nzi nani huyo?
Mimi sitaki kujua. Nimekuambia hivi, kwa hii tour zake alizozipanga, tarehe, muda, miezi mpaka Desemba, hapa hakuna bata yote ushungi hapa atakuja kuja kwa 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 kwa, hamna. Yaani wewe nisikilize mimi. Tutarudi tena hapa. Sawa? Mafansi wa Konde Boy, aisee, tulizeni mshono au sio bana? Yaani vitu vikali vinakuja kama vilivyo. Sawa bana? Sisi kule tunapiga pale pale tulivyopiga mara ya kwanza. Umeelewa sijui? Yaani safari hii wasijidanganye.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.